Sasa timu Konde Boy unaweza kaichezea, timu Kiba unaweza kaichezea, wasanii wote wakubwa wa nchi wanaweza kumchezea mtoto mdogo kama ambaye anaanza maisha yake kuja juu. Nadhani ushaelewa hapo niko wapi. Kwa maana kuna watu wamemzunguka. Kama wewe jeuri na sisi tunakufanya hivi. Sawa, sasa haya sio maisha. Kama mtu namchukua msaidie. Sio unamtumia afu mwisho wa siku naachana naye. Haya ni maisha. Kumbuka leo tupo, kesho hatupo. Na huu mzigo umeanza kuimba kina Mr Nice huko. Akina Dudu Baya, akina Feruzi, akina Professor J, au sio bana? Akina Dudu, akina Daz Baba, akina Nunda, au sio bana? Akina Duri ameimba mziki miaka ya nyuma kabisa, sio tuko shule huko, sijui darasa 7 tu darasa 6 sijui. Mpaka leo si ndio? Wanaheshimika na nini? Kama kweli wewe msanii mkubwa, kwa nini usichukue hawa watu? Mbona Nigeria wanachokifanya? Unaona kina P Square wale wanaonekana kama leo hao underground wanasapotiana. Yaani P Square mpaka kesho anamsupport bana. Wizkid wanawapost. Akina Davido kwa sababu wao ni sasa hivi ndio wanatoka chini kuja juu, kwa lazima wawapost. Media zote zinapiga ngoma zao. Hawaangalii media hii sipiga ngoma hii, media hii sipiga ngoma hii. Sawa? Kwa hiyo muziki wetu hapa hamna kitu. Pua. Haswa huyu ambaye anataka kujiona yeye ndio king katika hii nchi na yeye ndio mwenye muziki wake, hiko kitu hakipo. Sawa? Na kama unavyoona sasa hivi hamna kitu. Umeelewa? Tusidanganyane, muziki hamna. Umeelewa? Muziki hamna. Sisi tushazoea mapiano wa South Africa huko. Wala mapiano sasa hivi yamezunguka hadi akili hadi akina Mwasi sijui akina nani yule wa Mwanza nani sijui nani anaimba piano. Si unaelewa? Kila msanii sasa hivi anaimba piano. Jiulize ile piano limekaribishwa na nani hapa? Sisi tumeanza na wajikosha ongo. Na wao ndo wakaja kuiga. Mwisho wa siku dogo akajiita nani? Teacher. Sio kwamba ajiita teacher eti kwa sababu tu anajiproud, hapana. Ameshaona kwamba hamna kitu. Upande wa pili maneno na kelele tu, chawa kibao. Hao chawa sasa hivi hawana mipango. Huyo Baba Levo huyo juzi kati hapa nimemkuta hapo wapi hapo posta wapi posta nini hapo kulikuwa na mkutano anapanda boda. Mama yangu simu kubwa ilikuwa sina tu. Ningemgonga picha yule mwamba. Ningekuonyesha hapo anaandisha. Kwa hiyo sasa acheni maneno mfanye kazi.
Baba Levo.
Baba Levo Wasafi yule. Yupo kwenye boda boda. Anawatukana hao Konde Gang kila siku. Yeye hata boda boda TVS au boxer zile za Mo hana. Amekodi. Sasa lazima waache kelele.
Ungemgonga picha.
Na nadhani watu wamemgonga picha. Waone fuatilia media. Sasa okay, hata kama ningemgonga picha, maana yake nini? Mimi sio kama yeye. Si ndio? Lakini mwisho wa siku haya ni maisha. Kwa sababu kupanda bodaboda sio kwamba huna hela. Kupanda baskeli sio kwamba huna hela. Sawa? Lakini upande wa wapi Konde Gang huko ukimwona labda mtu amepanda bodaboda, yeye anaanza kupiga kelele kwenye media. Sasa unampiga kelele nani? Kwani bodaboda imetengenezwa kwa sababu ya nani? Si sisi. Diamond ana baskeli. Anatembea naye bana mwambie Diamond anamiliki baskeli. Konde Boy anamiliki baskeli. Kwa hiyo vile ni moja ya usafiri. Sawa bana. Yaani kama Mnyamwezi lazima una vitu fulani vya amazing. Au sio bana? Sawa, unaweza kuwa na Bugatti lakini mwisho wa siku kuna baskeli. Au sio bana? Uko na baskeli sometimes una pikipiki. Au sio bana? Yaani utakuwa na usafiri wote lakini kuna baadhi ya vitu vya Kinyamwezi lazima unavyo. Kama unakumbuka nyumba ya Lil Wayne na Lil Wayne na Rick Ross, ile nyumba ya nini ile? Au sio bana? Wanyamwezi mle ndani si unajua zile una vibaskeli tu. Rick Ross amekaa kama miguu ana nini kama kilema fulani hivi anapasuka pale, au sio? Ni Kinyamwezi fulani hivi, kwani alikuwa hawezi kuchukua gari hiyo Ferrari akakaa akachanika. Maana yake anataka kubadilisha mandhari kwa sababu vile vitu sisi watoto wa mjini na hadi wao si watoto wa mjini, wanachofanya wao si ndio bana, sisi lazima tukifuatilie. Na walivyolala wao sisi tushaamka. Na inawezekana hadi sisi tulivyolala sisi wao washaamka. Kwa hiyo maisha yanatofautiana. Yeah.
Kuna tetesi za chechezi zinasema kwamba pengine Hanstone ana mipango ya kuingia Konde Gang, kusainishwa Konde Gang. Hii ni mipango ambayo tunasema labda pengine wamempa jeuri Hanstone kwa sababu watu wa Konde Gang wameanza kumpampa maneno kama huko siko. Kwa hiyo kama kijana akaona vimbe hivi achomoe kule asisaini, ndio mambo ya kawaida.
Umeniambia amekaa miaka miwili hajasaini. Si ndio? Kwa nini miaka miwili ambayo hajasaini au huo uongozi hawajui kwamba huyu mtoto anatakiwa kusaini? Hawafahamu. Hiyo miaka miwili ambayo amekaa huko, nafikiri timu zote hazifahamu kwamba huyu dogo anashindwa kusaini kwa sababu gani? Si ndio? Dogo sio kwamba ameshindwa kusaini. Hapana. Dogo anatafuta njia. Lazima akubali kwenda sawa na yule mtu ambaye anamuona yuko juu na amsaidie. Dogo yuko tayari kwa lolote. Sawa. Ila dogo anafanywa mbuzi wa kafara.
Mbuzi wa kafara.
Yaani yeye ndo kuandika.
Yeye ndo kila kitu. Baadhi ya nyimbo zote sasa hivi Wasafi anaandika dogo.
Anaandika Hanstone.
Yes. Sasa Hanstone ni mtoto mdogo unajua. Na unajua Hanstone ana familia, ana watu. Sio bana? Na ana watu ambao wanaojua muziki, washauri wakubwa. Nadhani wamemshauri bana, kabla hujasaini huko ondoka, kwa sababu ukisaini mambo yatakuwa mengi. Sawa? Kama umeliwa, kama umeshadhulumiwa jasho lako, kama umeshafanyaje, muombe Mungu. Kikubwa upate management yako, toa EPL yako, maisha yaendelee. Sawa? Ndio alichokifanya, lakini sio kwamba yeye alikuwa hataki kusaini. Hapana, ila ameona huku nitakosaini huku yatakuwa yale Konde Boy yale. Yeah, kwa sababu wengine usimuona hapa post zao washafuta. Unaelewa sijui? Yeah. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kwa hiyo Hanstone alivyotoka bora. Safi kabisa. Akija Konde Gang sio tatizo. Akija Team Kiba sio tatizo. Hata akienda kwa management yote nyingine sio tatizo. Kikubwa na yeye anatafuta njia afike sehemu nzuri ili aweze kusaidia ndugu zake.
Ama nyinyi Konde Gang sasa ndio tuseme mipango yote mmeisuka nyie, kwa sababu muona kijana ana uwezo mkubwa sana, mkamsukia mipango mradi atoke kule mumlete huku, mradi Konde Gang isimame vizuri.
Wenyewe wanakuambia ukimwaga mboga unamwaga ugali. Hiyo sauti sisi tunaitumia kwetu Mtwara huko. Ukimwaga mboga unamwaga ugali. Haina haja kuvumiliana hiyo. Kumbuka vijijini mtu akimwaga mboga umeshamlostisha. Ukimwaga ugali ushamlostisha. Sawa? Kwa hiyo wao kama wao wamemwagia mboga dogo, basi dogo naye kawamwagia ugali. Akija Konde Gang safi kabisa. Tena ndio sehemu ambayo anatakiwa kufika. Atakuwa na amani na utulivu Konde Gang.
Konde Gang
Akifika pale atakuwa na utulivu wa hali ya juu. Sawa? Atakuwa vile vile na dingano, yani akili zitakuwa zinafanya kazi, yani zinazunguka na time.
Dingani.
Hata utunzi wake utakuwa mzuri zaidi. Unajua hamna kitu kizuri kama kufanya kazi sehemu ikiwa na amani. Hata kama ukipata kidogo. Lakini sio nafanya kazi sehemu huna amani, yaani kwa kisingizio unapata kitu kikubwa. Hiyo sio kazi baba. Huo ni utumwa. Na hiyo maisha sisi tumeshapita. Sawa? Na mara nyingi sisi vijana wa sasa hivi tunapenda sana kidogo kuliko kikubwa, kwa sababu tunaamini kikubwa ndivyo ambavyo vinatuumiza. Sawa? Sasa hata dogo Hanstone ameshaona kabisa kidogo changu hiki kinanitosha. Sawa? Kwa hiyo akija Konde Gang, hiyo ndio sehemu yenye utulivu baba. Sawa? Kwa sababu ukifika Konde Gang kila kitu. Sawa? Ibra, unajua Ibra sasa hivi wapi? Konde ametoka hapa na tour yake na watu zaidi ya 7 au 8. Chafu hizo. Au sio bwana? Ikiwepo na Ibra iko hapo hapo. Si ndio? Wewe ushamwona mjomba anasafiri anawachukua chukua jomba. Ushamwona amebeba MBOSSO. Ushaona amebeba RAYVANNY. Ushamwona amebeba Zuchu. Tena akimbeba Zuchu ndo mengi atafufuka. Sasa unambebaje Zuchu afu unampeleka nchi za nchi?
Yeah.
Kuna nini hapo? Kuna watu wengi hapa wapo kwa beba. Au sio? Kwa hiyo muziki lazima wape watu kampani. Kwa hiyo Hanstone akija Con, all right. Mimi yeye nitamshauri hivyo. Ya, nitaingia hata kwenye page yake. Nitamshauri hivyo. Haende kule sehemu yenye utulivu, yenye amani. Hivi ukiangalia Konde Gang na upande wa pili huku wazee wa figisu figisu, amani iko wapi? Wewe unajua kama Konde Boy anaimba muziki wa kurelax. Unajua ALIKIBA anaimba muziki wa kurelax, hauna stress. Hana cha kupoteza kwa sababu ameshajiwekea mizizi. Upande wetu wanatumia machawa kila kukicha.
Lakini alikabidhiwa producer Stukizi amsimamie kazi zake zote, mradi akitambulishwa pale kazi zote, usimamizi mzuri wa producer ambaye anafanya kazi kwa ukaribu na Diamond.
Unajua nikwambie kitu? Ukimwaga mboga, watu wamwaga ugali. Sawa. Wewe unemona hafai, kwangu mimi namuona bora. Sawa. Wewe unemona bora, mimi kwangu namuona hafai. Sawa. Unajua mara nyingi ukiongea sana au ngoma ikivuma sana inafanyaje?
Pasuka.
Yes. Sasa jiulize kwa uwezo ambao anao blow. Kwa hiyo ndogo kuna baadhi ya vitu anampiga ngumi ya chembe blow. Hao watu wote walishindwa kuamiliki. Baba, muziki umebadilika. Watu hawataki maneno, watu wanataka mkwanja.
Kwanja.
Disiplini. Funga mdomo, fanya kazi. Ndio muziki. Kwani Harmonize anatoboa kwa sababu gani? Harmonize angekuwa kama Diamond asingetoboa. Wewe ushamuona Harmonize anakaa kwenye media akaulizwa kitu kuhusu msanii yoyote au akaulizwa kitu kuhusu Wasafi au Diamond, ukamwona analopoka lopoka? Ushamwona analopoka? Ushamwona ameongelea mtu kwenye media zake, yani interview zake zote anazofanya, ushamwona Konde Gang akiuliza maswali na waandishi anamzungumzia mtu? Anajua anachokifanya. Lakini kama ingekuwa wale Mimi naamini siri zote za Wasafi angetoa.